Ni message pia katika kuelekea katika uchaguzi kwamba CCM haiwezi kubebwa, CCM haiwezi na hatutegemei mbeleko. Kwa hiyo naenda kinyume kabisa na ile kauli ya yule bwana mkubwa kule Longido alisema juzi, alisema sijui machakani sijui kitu gani. Mi nasema yule aliishiwa hotuba, aliishiwa hotuba akawa anatafuta maneno yake, sisi hayatuhusu, hizo ni habari zake, ni mazungumzo baada ya habari ya kwake mwenyewe. Hotuba ilimuisha, hayahusiani na Chama cha Mapinduzi. Na ndio tuwatake hata viongozi, panga hotuba yako unapoenda, huo umejipanga, umeandika vizuri, sio kutengeneza sinema na vitu vya ajabu. Tulikuwa mapolini, ulienda kufanya nini? CCM haiwezi kwenda mapolini. Yeye alienda kuchimba dawa au alienda kufanya nini? Hayo hayatuhusu sisi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo
Unaweza kusema CCM wamemjibu DC wa Longido ambaye alitumbuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu. Unakumbuka ile story tulikuletea hapa kutokana na kauli yake ambayo alisema kwamba isingekuwa serikali hawa viongozi wa serikali za mitaa wasingeweza kupata chaguzi na wasingeweza kupata nafasi za kuwa viongozi kwa sababu wao walifanya mpango katika kuhakikisha wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanapita bila kupingwa. Unakumbuka ile ya kupitwa bila kupingwa katika uchaguzi uliopita eh? Ile anasema ni mpango mkakati wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo CCM wameamua wamjibu DC wa Longido. Pia kupitia ukurasa wa CCM wameposti kwamba DC Longido aliishiwa hotuba. Hiki ndicho alichokizungumza Amos Makalla kusema kwamba DC Longido aliishiwa hotuba, viongozi jiandaeni kwa hotuba kabla ya kupanda jukwani ili msijichanganye. Kwa hiyo amemjibu hivyo na ametoa rai kwa viongozi wengine wa chama hicho kwamba wanapokuwa wanakwenda kuzungumza na wananchi basi wajipange, kwa maana waandike ili wasiishiwe hotuba. Kwa hiyo CCM imemjibu kiongozi yule na anasema kabisa hapo, ukijaribu kumsikia kwamba CCM iende vichakani kufanya nini? Wao hawawezi kwenda vichakani na hawawezi kuiba kura. Hicho ndicho alichokisema Amos Makalla. Nataka nikusomee pia baadhi ya comments za wadau ambacho wamekisema juu ya hiki ambacho amekisema Amos Makalla kwamba wao hawaibi kura, wao wamejipanga, na hii inaelekea katika swala la uchaguzi ambalo viongozi wote wajipange, na kwamba ni kama wamemkataa hivyo, wamekataa ile kauli ambayo alisema DC wa Longido kwamba CCM wanahusika na serikali bila kuwa na mipango mikakati, basi wasingeweza kuchukua nafasi katika uchaguzi. Nataka nikuonyeshe kabla sijakusomea baadhi ya comment, msikilize tena Amos Makalla kwa mara nyingine.
Ni message pia katika kuelekea katika uchaguzi kwamba CCM haiwezi kubebwa, CCM haiwezi na hatutegemei mbeleko. Kwa hiyo naenda kinyume kabisa na ile kauli ya yule bwana mkubwa kule Longido alisema juzi, alisema sijui machakani sijui kitu gani. Mi nasema yule aliishiwa hotuba, aliishiwa hotuba akawa anatafuta maneno yake, sisi hayatuhusu, hizo ni habari zake, ni mazungumzo baada ya habari ya kwake mwenyewe. Hotuba ilimuisha, hayahusiani na Chama cha Mapinduzi. Na ndio tuwatake hata viongozi, panga hotuba yako unapoenda, huo umejipanga, umeandika vizuri, sio kutengeneza sinema na vitu vya ajabu. Tulikuwa mapolini, ulienda kufanya nini? CCM haiwezi kwenda mapolini. Yeye alienda kuchimba dawa au alienda kufanya nini? Hayo hayatuhusu sisi. CCM oye! CCM oye!
Sawa, nikusomee baadhi ya comment usikie wanasemaje. Huyu hapa anasema kweli aliishiwa.
Maneno. Anasema hongera sana mheshimiwa. Anasema naona maembe dodo yamekutana. Jamaa amecomment hivyo. Anasema nchi na vituko hii. Utakuta huko mbinguni ni channel ya vichekesho, usanii ni kila sehemu. Jamaa amecomment anasema kweli kabisa, mtu anakurupuka tu kuongea. Sehemu inaonekana kabisa kwamba DC wa Longido alikurupuka tu na hakukuwa na mipango yoyote ya CCM. Huyu hapa anasema kweli kabisa, mtu anakurupuka. Anasema wewe ndio umeishiwa, mwenzio kasema kinachomsibu na alichowahi kutenda huko nyuma, ila CCM ili CCM ingie madarakani. Jamaa amemjibu hapo Amos Makalla kwamba mwenzio kasema kilichomsibu na alichowahi kukifanya huko nyuma ili CCM ingie madarakani. Kwa hiyo anasema jamaa yuko sawa. Huyu hapa ameishia kucheka tu, anasema jamani, chama changu cha Mapinduzi, mimi kama kijana wenu mtiifu na ni mwadilifu kwa nchi yangu, ninaomba kushiriki kwenye kampeni za kumnadi Rais Kipenzi Samia. Nina nyimbo 5 pendwa za kumnadi rais wetu kwenye kampeni. Jamaa anajipigia promo kidogo hapo apate olaji kwenye kampeni wa CCM. Kuna jamaa akaja akamjibu hapa, anasema wacha uchawa, fanya kazi. I say, kuna mtu akaja akamjibu hapo kwamba aache uchawa afanye kazi. Mwingine anasema hongera sana kiongozi bora lazima katika chama cha CCM. Ndugu zangu wanachama wenzangu CCM, anasema mimi nina shida na mtaji nifanye biashara yangu. Kwa hiyo watu wanatumia fursa pia kwenye peji hii hapa ya CCM kuombaomba baadhi ya opportunity. Umeona huyo msanii anasema naomba nafasi, ana nyimbo zaidi ya ngapi, amemwambia rais. Huyu mwingine anasema naomba mtaji ili afanye biashara. Kwa hiyo yote kwa yote, CCM imemjibu aliyekuwa DC wa Longido ambaye amefurumishwa na Mheshimiwa Rais, na wengi wakawa wanadai kwamba ile kauli ndio ambayo imemponza, ndio maana ameweza kuondolewa katika hiyo nafasi. Lakini leo kupitia kwa Amos Makalla naye amedhihirisha na kumjibu DC wa Longido kwamba yale aliyoyafanya ni ya kwake na CCM haiwezi kufanya mambo kama hayo, licha ya kwamba watu wengi wanaamini kwamba labda hii ni katika kujisafisha na CCM imehusika, lakini kupitia kwenye kiongozi mkubwa wa chama amekanusha na kusema wao hawahusiki kwa chochote na taarifa zile, na akiwaomba viongozi wengine waendelee kujipanga pindi wanapokuwa wanataka kuzungumza ili wasije wakajichanganya. Wasio comment kwa upande wako pia tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuendelea kuwa nasi kwa updates mbalimbali.